Naomba ukaniitie Rebeca. Sina haja ya kuingia ndani. Kwani tatizo ni nini?
Utafanya abortion whether you like it or not. Sara, da Sara, da Sara, hebu ngoja, ngoja kwa. Huyu yuko na sisi, umetukabidhi mikononi mwetu, unaanza kumchukua namna hii kienyeji?
Kwa upande wangu sheria imepita. Yaani naomba unisaidie tu namba ya simu.
Wewe, hebu subiri nikuonyeshe.
Nielewe. Nielewe kweli.
Umerudi Mungu wangu. Wewe kaka unijui eh?
Nielewe. Hapana.
Basi naomba uende.
Hebu nisikilize.
Naomba uende, nitakukuta nje.
Basi nipe namba ya simu.
Nitafute kwa muda wako, huwezi kuingia huku ndani kwa watu.
Naomba tu namba ya simu. Nisaidie tu namba ya simu.
Nimefurahi sana leo kukutana ana kwa ana, tofauti na siku nyingine tunaonana tu kwenye WhatsApp, Facebook, tunakuwa haipendezi eh?
Eh. Ah,
Au wewe umejisikiaje kukutana na babako moja kwa moja?
kwanza nimeshiwa cha kusema sababu ni ndoto nilikuwa naiota muda mrefu sana kukutana na baba yangu. Leo namuona.
Tuko pamoja, tuko pamoja. Hata mimi nimefurahi sana leo kukaa ana kwa ana tuongee, japokuwa nimekuja na biashara zangu nyingi zilizonileta Tanzania, lakini mojawapo ni wewe mwanangu Karen.
Mm. Mm. Mm.
Nina furaha isiyo na kifani, huwezi amini, haijawahi tokea.
Mm. Biashara zipi hizo?
Mi niko Afrika Kusini sasa hivi, maisha yangu yako kule, nina kampuni kule.
Mm.
Ninapokuja Tanzania nakuja kibiashara, lakini kubwa lilonileta zaidi ni biashara pamoja na wewe, kutokana na kwamba namtuma mama yako siku zote kwamba nina shida ya Karen ahamie Afrika Kusini, lakini mama yako anaweka vikwazo vingi vingi vingi.
Mm. Okay.
Nini tatizo? Nataka na wewe nisikie kauli yako, unasemaje? Nimekuja tuondoke wote twende Afrika Kusini. Hilo tu mwanangu.
Twende Afrika Kusini.
Yeah, ndio naishi mi baba yako kule sasa hivi, sio Tanzania tena.
Twende wote na mama au niende mimi na wewe?
Wewe na mimi,
Mama baki hapa.
chaguo langu ni kuondoka mimi na wewe.
Hivi ulikuwa wapi muda wote huo? Nahangaika, mamangu anateseka, inafikia hatua mpaka anadhalilika ili aweze kupata ada ya mimi kwenda shule. Ulikuwa wapi?
Ni ubishi wa mama yako, lakini hakuna ambacho amekikosa kwangu, ila tu ubishi na kujifanya yeye anaweza.
Sio kweli baba, sio kweli.
Ni kweli au ameshakumezesha maneno mabaya kwangu, ndio unakuwa hivyo?
Rebeca. Mama, dakika 5 tu. Usije kwa sababu unaweza kukutana naye.
Nah, it's okay, it's okay.
Dakika 5 tu hapa natoka nakusanya.
Haya, be in touch soon.
Ndio nakusanya vitu vyangu. Okay.
Vipi?
Yani, mpaka kichwa kinauma. Dorcas, she's in trouble.
Kafanyaje?
Mume wake anamtishia kumpiga yani. It's really frustrating.
Sasa, okay, anyway.
Na mimi pia nilikubali yeye pamoja na wewe niwachukue nyote mje Afrika Kusini.
Nakuheshimu baba. Sawa basi, nami nipe nafasi nizungumze. Kwa nini wewe tu baba unazungumza? Mimi sikujui, wewe ni babangu ndio kwa damu, lakini sina chochote ambacho naweza nika feel kwamba wewe ni babangu kipenzi. Hukuona umuhimu wangu. Nimekuwa kwa tabu na unasema una makampuni, yani hauna aibu, unasema una makampuni, una manini.
How? Ha? Mimi nimekuwa kwa tabu, mamangu kapata shida, kazunguka, kauza mpaka vitumbua. Leo anakuja kuniambia unichukue, mimi tayari nimeshakuwa mtu mzima.
Ni ubishi wa mama yako, ni ubishi wa mama yako, wala usingefikia hatua hiyo aliyofikia.
Sasa hivi anatakiwa mzee.
Naomba uwe na msimamo.
No. Maisha yako, furaha yako, Afrika Kusini kwako baba. Nenda. Niache mimi na shida zangu na mama yangu. Tena usitake nikwambie vibaya.
Mimi naomba nikupe muda, tafakari, lifanyie kazi.
No.
Ningependa mimi na wewe tuondoke wote kwenda Afrika Kusini, na kazi nimeshakuandalia.
Hello. Njoo pale nilipopaki. Albert, unisikii nini? Tatizo lako Albert, unaongea na mimi huku unasikiliza watu wengine. Nimekwambia njoo sehemu niliyokuambia nitapaki. Nina kazi. Nitaondoka vipi kwenye kazi za watu?
Kuajiriwa isikupe tabu, unaenda kufanya kazi kwenye kampuni zenu, eh?
Basi nitalifanyia kazi. Naomba niondoke nalo kama changamoto.
Okay mwanangu Karen, nimefurahi ulivyoniambia utalifanyia kazi. Naomba ulifanyie kazi kwa umakini na uliweke moyoni, usikubali maneno yako potosha. Sawa? Kwaheri, eh? Tutaonana.
Saranyika anataka kuondoka na Sakina kivipi? How? Kuna tatizo gani?
Yaani mimi nimeshindwa kuelewa sasa ndo kilichomleta au kaja kwenye shughuli. Mimi sijui, labda wewe umeongea naye nini?
Umemfokea?
No, I didn't.
Umegombana naye?
Mimi sijagombana naye.
Au ulivyotoka pale ulimjibu vibaya?
Nimetoka nikamwambia ngoja nikakuitie Rebecca. Umenielewa? Umenielewa? Nimekuja nimeongea na wewe vile ukaniambia ni mhold and then nikaendelea kukaa na watu sebuleni mimi.
No.
Sasa natoka
Babes, hebu wait. Ameondoka naye hajaondoka naye?
anaanzaje kwa mfano?
Yuko wapi?
Nimemzuia.
Yuko wapi right now?
Sakina nimemrudisha ndani na yeye kaondoka. Umeelewa? Kaondoka kwa hasira, sijui kwa nini.
Ngoja, ngoja niende nikaongee. Huyo sio Saranyika.
I don't know.
Sio Sarah.
What's the problem?
Hebu, I don't know. Give me just a little time.
Ah, no.
No, no.
Hauwezi, no. Come on, Rebecca. Huwezi ukatoka sasa hivi, tuko na wageni. Umeelewa?
Mme wangu, which is important sasa hivi. Let's
Ah, no. Listen to me.
Listen to me. Uwezi ukatoka sasa hivi, tuna wageni wako ndani na wengine umekaa nao wewe mwenyewe nje. Unatokaje unaacha wageni? Unawaambia unaenda wapi sasa hivi?
Mume wangu. Imagine kama Sakina akija kuchukuliwa kesho asubuhi. Which lipi lina uzito?
Mimi nimesha play part yangu kama mwanaume. Nimemzuia, hajamchukua.
And
So this time to finish hii party iishe, umeelewa? Kila mtu arudi kwao and then tomorrow tutajua tunafanya nini. Lakini usiniambie sasa hivi unatoka.
Njoo. Njoo hapa, maana ni mgumu sana kuelewa. Sikiza nikwambie. Mimi unavyoniona ni mwanamke wa mtu. Unanisikia?
Nakusikia.
Na hapa nilipo nina ujauzito.
Lakini mbona nimeongea na huyu mwenye nyumba hii, nimeongea naye. Sawa. Kaniambia hilo linawezekana na tutayaongea. Sasa unaniambia kweli mke wa mtu kweli?
Ndio maana nakwambia itakuwa labda amekuficha, ila mimi unavyoniona ni mwanamke wa mtu. Na hapa nilipo ni mjamzito na ujauzito wa mtu. Kwa hiyo naomba tafadhali sana. Sitaki kupigizana kelele na wewe nikakudhalilisha, kwa sababu sana sana mimi nitakudhalilisha. Naomba ufanye uende.
I know, sister.
Kwa amani kabisa.
Naomba, nakuomba please, nakuomba hebu nisikilize basi kwanza.
Naomba uende. Nenda. Wewe mbona uelewi?
Sister, yani nakuomba yani usinifanyie hivyo, eh? Kumbuka mimi ni binadamu.
Hey! Nakuomba uende. Please, nenda.
Wewe una mimba yangu. Una mimba. Sakina, una mimba. Nimesikia kwa masikio yangu mwenye una mimba. Unabisha.
naomba ni play part ya bosi wake. Please. Just this once.
Ampo kazini lakini this is not a...
I know, and I need to understand kwa nini amefanya hivyo.
Okay.
Please, just give me half an hour, I'll be back.
No.
Please, honey, please, mme wangu, this is more important.
And then wale wageni wanakaa na nani?
I'll be back by half an hour.
Mimi nitakaa ndani nikae nao nje.
Honey, I'll be back by half an hour. This is more important. Please, try and understand me, honey, please. I beg you, be understanding. Please, my love, please. Look at the situation. If Sakina leaves tomorrow, we'll have nothing. There wouldn't even be a meaning of this party. Please, let me go deal with her. I'll be back soon, okay? Please, I'm sorry.
So mimi sasa na play party vipi?
Baby, please.
Kwa hiyo nikae ndani na nje, si ndio?
Please. Just for half an hour. Please. I'm sorry. I'll see you in a bit, okay?
But I just can't understand. Why? Sasa shughuli imekuwa tena sio shughuli. Oh my God.
Hivi mpenzi wangu, kwa nini umenipigia simu unaanza kunifokea, unaongea maneno mengi sikuelewi? Unanifokea tu sababu ya msingi sijui. Unaweza kuniambia shida ni nini? Kwa sababu haiwezekani tu from nowhere unanipigia simu unanifokea, unanikaripia maneno. Umeongea maneno mpaka mengine siyakumbuki hata ulikuwa unaongea.
Naomba unisamehe. Yaani wakati naongea na wewe kuna vitu vilikuwa vimenivuruga, kwa hiyo hata nilivyomaliza kuongea na wewe yani sijui nisemeje, nijisikia vibaya. Naomba unisamehe. Kweli.
Lakini unatakiwa na mipaka.
Sisi.
Jua kabisa naongea sasa hivi na mpenzi wangu, basi hayo mambo mengine jaribu kuyatoa.
Sasa kwa hiyo yani unafika tu hata kusalimiana hamna, yani sijaelewa.
Anishangaa umenifokea sasa, unadhani kama umenifokea nitakujaje? Si nimekuja the way ulivyoniita.
Basi cheka. Sasa ndio sasa mpenzi wangu.
Kwa hiyo unataka nije?
Ah no, fika kwa bibi wako at least. I miss you na nini.
Si wakati umenifokea.
Ah, ngoja nikwambie kitu kimoja. Albert, kiukweli Karen anakupenda sana sana.
I know it.
Kwa hiyo hata hivyo nilivyokujibu usichukulie katika hali mbaya. Kuna wakati mtu anakutana na vitu kichwani vinamvuruga, anaweza akafanya vitu ambavyo sio vizuri kwa wakati huo asijue. Kwa hiyo naomba unisamehe.
Ndio jitahidi basi kupunguza temper.
Sawa.
Unajua Albert anakupenda pia.
Ndio.
Ni
You look good, unapendeza sana.
umependeza pia leo. Unajua nimekumiss.
Kweli.
Yeah. Unajua sisi hatujakaa siku nyingi tukapiga story kama hizi. So I'm so happy. Unajua na enjoy sana kuwa na wewe mpenzi wangu.
Mi pia, lakini tatizo tu kazi zinakuwa zinabana.
Najua. Lakini unatakiwa upange muda huu, muda wa kuwa na mpenzi wangu, huu muda wa kazi. Yaani ratiba zako basi ujitahidi kuzifix zikae sawa, sawa.
Okay, nitajitahidi. Hata usijali.
Nafanya ndio maana nakupenda.
Huyo.
Twende. Sakina, twende, nitakubeba nikudondosha hapa.
Siendi mahali na wewe, naomba uniache. Niache.
Abdul. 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 Kuna nini hapa kinaendelea? Eh? Alafu wewe kijana wewe. Nimekuona muda mrefu sana. Nikawa sikuelewi. Kumbe sio mtu mzuri eh? Unataka nini katika hii shughuli yangu? Na nani amekualika katika hii shughuli wewe? Sikufahamu mimi. Ndio mara ya kwanza nakuona. Unataka kuniharibia shughuli yangu, si ndio? Wewe unamjua huyu?
Simjui. Simjui.
Unajua mimi sipendaki mchezo katika vitu ninavyovifanya. Umenielewa? Kama kuna mtu unamdai, niambie nikulipe. Umenielewa? Na kama umekosa vinywaji ungesema upewe. Una shida gani wewe?
Sikiliza.
Unasemaje?
Biashara yangu ilionileta hapa ni Sakina, sio wewe.
Sakina.
Sawa.
Sakina, do you know this person?
Mimi simfahamu.
Then what's going on?
Shida yangu ni Sakina, sio wewe. Biashara yangu ni Sakina, sio wewe.
Sakina for what? Can you please and go out? No. Please, no, no, no. Go out.
Niachie, siendi tena wewe, niache.
Wewe. Wewe. Nitakuvunja vunja sasa hivi, hebu ongoza njia huko. Nataka nihesabie. Nikifika tatu, nitakachokufanya.
Samahani.
Okay.
Hello. Yes boss. Nakuja sasa hivi. Baada ya kama nusu saa hivi nitakuwa hapo bosi wangu. Okay.
Stop it. Hivyo ni mwanamke wa design gani? Unashindwa kuelewa, unajua kabisa. So, kila ukiwa na mimi ndo unapata simu za kazini kwako, unapata dharura dharura. Unajua mimi sikuelewi wewe. Haiwezekani kila siku ukiwa na mimi ndo simu za kazini. Ah, nusu saa ulikuja kufanyaje sasa nusu saa unaitwa kazini? Ah, kilichokuleta hapa ni nini labda?
Albert, unajua samahani, hata kama ningekuwa mimi ningechukia kama ulivyochukia. Lakini hii ni kazi.
Sawa. Hata kama kazi mama.
Lazima niipe nafasi yake, sio kwamba
Kuna muda wa kuwa na mpenzi wako. Mimi nahitaji kuwa na wewe, nahitaji kuenjoy. Why nikiwa na wewe ndo simu, mara utaniambia oh, si bosi kasema hivi, bosi anataka kile, nini na nini, maneno ki. Ai. Unaniumiza sana kichwa changu mpenzi wangu.
usiongee maneno mengi sana sababu hujui tu.
Kwa hiyo unataka niimbe maneno mengi, si ndio? Okay, fine, go.
Ah, no. Usiende kweli, usiende. Usinifanyie hivyo Albert, nakupenda sana, usinifanyie hivyo sababu unaondoka kwa hasira, hauondoki kwa amani. Nakupenda sana, lakini naomba uelewe kwamba hii ni kazi na ndio kitu ambacho nimesomea. Ina maana ulitaka uwe na mwanamke wa kukaa tu nyumbani anasubiri umletee kila kitu.
Tatizo mpenzi wangu ni kitu kimoja tu. Hujui kupanga ratiba zako. Basi hebu jitahidi basi kupanga ratiba. Jua kupanga ratiba zako.
Jiweke sawa basi, jua hii ratiba ya mtu fulani, hii ratiba ya mtu fulani, hii ratiba ya kazi, hii ratiba ya hata basi ujue hata nakula saa ngapi basi saa nyingine.
Nitajirekebisha. Nakupenda sana. Naomba unisamehe kusudi uondoke kwa furaha, sababu hivi ukiondoka na jazba hata mambo yetu hayawezi kwenda. Sawa?
Mimi nakuamini lakini sio hivyo. Change. Sawa. Najua utabadilika taratibu taratibu, utabadilika, sawa? Okay. Naweza kwenda sasa.
Uko sawa?
Yeah, I'm happy.
I know, naiona tu hapo usoni, sitaki. Nataka ile ya kutoka moyoni. Ah, no, no, no.
I'm happy, baby.
Real.
Yeah.
Hug me.
Come, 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 come.
Bembeleza, bembeleza. Oh yeah, okay.
Bye.
Bye, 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 bye.
Bye, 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 bye.
No, sitaki. Bye.
Bye, bye, I love you too.
I love you.
Bye.
Kwa nini uko hivyo? Ashiz. Come on. Unajua nitakuua ndugu zako wasione hata mwili wako. Nataka uniambie kwa nini ulinitoroka? Kwa nini ulinitoroka? Mara ya kwanza, kwa nini ulinitoroka? Mara ya pili, kwa nini ulinitoroka?
Shamson, wewe unadhani uko sawa?
Unaniona niko nusu, sio? Unaniona niko nusu.
Unajua ninachomaanisha?
Kwa nini? Unamaanisha nini?
Wewe unajua uko sawa unavyonipiga kila siku mimi kama ngoma. Shamson, mimi ni mwanamke.
Ukiwa katika mstari naotaka siwezi nikafanya chochote, lakini upumbavu wako unaofanya ndio unakugharimu. Unajua unajigharimu mwenyewe, unajijua. Come on.
Mimi sio ngoma yako.
Unataka kushindana mimi? Unataka kushindana mimi? Okay, kwa nini unafanya hayo unafanya?
Sorry.
Nataka jibu. Sikiliza. Look at me, look at me. Nataka jibu. Jibu. Hiyo mimba ni nani akuuliza?
Anakuja. Na ndo naenda sasa kumpa.
Umempa taarifa yule Sara Nyingi?
Nikakuta yule mama anaondoka na binti wa kazi.
Ha. Wanasema nimekuteka. Mimi mwenye chombo naambiwa nimekuteka. Ni sawa.
Hivi una akili timamu wewe kweli? Mwanaume wewe timiliki kweli unaweza kumwacha mke wako atoke nyumbani kwako usiku anaondoka? Tafuta